Walengwa wa TASAF mkoani Singida wametakiwa kuendelea kuzitumia vizuri fedha wanazozipata kupitia mradi huo na kuangalia vyanzo vingine, kwani fedha hizo haziwezi zikakidhi mahitaji yao kwa 100%. Hayo yamejiri katika ziara iliyofanywa hivi karibuni na mkuu wa mkoa wa Singida, ambapo alikutana na walengwa. Mbali na kuzungumza mambo mengine, waligusia fedha wanazozipata kuwa hazitoshelezi mahitaji.
Kutusaidia ilikuwa mwaka 2014 mwezi sijua 10 nilikuwa sipo pale. Nilikuwa napewa tu, ninapewa tu, ninapewa tu, lakini mwaka huu wamegoma. Nilikuwa nahangaikaga kifafa, nimeumia mafupa humu, sikufanya kazi mwezi wa 4 na huu wamekataa kunipa.
Shiriki labda kwenye 10 na nikapata matukio kwenda kulazwa na mtoto akafa. Sasa kuja kupata hela nikapewa 9,000. Ni kwa nini? Za ruzuku hamna, za kaya za kazi hamna.
Ulipewa kidogo. Hamna.
TASAF kweli ni nzuri. TASAF tulishukuru kwa sababu iliwalenga wale wa wenye kaya maskini. Lakini sasa tatizo linakuja kwamba ni hivi, mlengwa huyo huyo anapewa hela ya ruzuku haikizi, anapewa labda 20,000. Sasa kama akipewa 20,000, hiyo hela itaitumia vipi na hali iliyopo? Unaona, hiyo hela sawa sana kwamba yule mtu hajainuliwa, yule mwenye maskini hajainuliwa bado.
Kweli kabisa. Mimi ningekufuta, wewe una nguvu.
Unaona?
Wewe una nguvu ya Nani anayetakiwa andike hapa?
Kama ulifanya siku 3 unapewa hiyo hiyo shilingi 9,000.
Nani?
Unapokuwa ujaja kwenye kazi, labda unaumwa, ile si dharura.
Wasimamizi wa mradi huo ambapo Bi Frida Rwanji, yeye ni mratibu wa TASAF katika halmashauri ya wilaya ya Iramba, pamoja na mfuatiliaji wakazungumza kulingana na wananchi walivyosema, huku Bwana Patrick Kasango ambaye ni mratibu wa TASAF mkoa wa Singida akaongezea katika kutoa ufafanuzi.
Tofauti na hapo, atatakiwa kufanya kazi na ruzuku yake ipitie kwenye kazi. Kama ana mtoto pia atahakikisha kufuata masharti, amempeleka kliniki, ameenda shule kwa 80% na ruzuku yake ya masharti ndipo atakapoipatia pale.
Watu wawili ambao wana sifa za kufanya kazi kwenye hii miradi ya ajira za muda, kiasi kwamba mtu mmoja anapokuwa ana dharura, mtu mwingine anaruhusiwa kuchukua ile nafasi kwenda kufanya hizi kazi kwa niaba ya yule ambaye ana dharura. Kwa hiyo hivyo, kwa madai haya yanayotolewa hapa, yawezekana kwamba mama huyu kwenye familia yake pengine hana tegemezi. Kwa kama hana tegemezi, manake nini? Manake kaya ile yuko mwenyewe peke yake. Na kama yuko mwenyewe peke yake, manake kwa design ilivyowekwa hakuna mtu mwingine tena atakayeshiriki kwa niaba kama yeye hayupo.
Sawa, lakini huyu
Unaweza ukaugua siku 3, utalipwa zile 7 kwa sababu 3 hujaja. Kwa hiyo badala ya kupewa 30,000 kwa mwezi moja utapata labda 21,000.
Kwa hiyo nyinyi semeni hivi, siku za kazi ambazo umehudhuria, huo ulikuwa unaumwa, ulikuwa umekwenda safari, umekwenda kwenye harusi, umekwenda wapi, zile siku hazihesabiwi hata kama na ruhusa.
Za kazi. Ndio. Yeah.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa akawataka wanufaika wa mradi huo wa TASAF kutumia hizo fedha wanazozipata kuanzisha vimiradi vidogo vidogo ambavyo vitawasaidia kiuchumi.
Ya TASAF haiwezi kutatua matatizo yote. Ile ni serikali na wapenda watu wake. Ikasema tuna watu ambao wanakaya maskini, tuwasaidie namna gani angalau wapate chochote, angalau mlo. Na ndio Mheshimiwa Rais alipokuja akasema hapana, ili tuwasaidie vizuri. Huko nyuma tulikuwa tunagawa, kama na mtoto wa shule unapewa kwa huduma ya shule na kwa huduma ya afya. Baadaye tukawa na utaratibu kwamba mnakwenda kwenye vikundi, mnapanda miti vitalu, mnapewa pesa, mnatengeneza barabara, mnapewa pesa. Utaratibu ukaja ukasema hapana, kwa sababu wahitaji ni wengi, angalau tuwasaidie. Unakwenda unafanya kazi kidogo, tena unafanya siku ngapi? Siku 10 kwa mwezi. Ni siku kati ya siku 30, siku 10 tu, kama ujikongoje ukafanya kazi ili upate uhalali wa kupata na ule msaada. Sasa ule msaada hauwezi kutosha, ni lazima na wewe mwenyewe.
Hata pale nyumbani kama ukiweza ukafuga hizo 9,000, kanunue kakuku, ficha, ufuge pale, kakitaka mayai utaenda kuuza mayai. Uongo kweli? Unaweza ukatunza tunza, ukaenda ukanunua kambuzi, kakizaa utauza mbuzi. Sawa jamani?